We wadau na wadaku, another sad news, another sad news from UK. We kuhusu Abed Katue. Yo guys, have you seen those clips zina trend all over kuhusu Abed Katue akifanyia patient vituko? Sijui kama mmeona hizo video nyinyi. Kai, kumbe ni kitu serious. Mimi I thought ni kitu tu ya kujoke. My God, kumbe ni kitu serious. We guys, I am telling you, mambo ni mingi. Nimeona hizo video mpaka nimeshtuka. Ha, hata huwezi amini ni yeye. He. Guys, ogopeni wanaume. Ogopeni wanaume. Anyway, thank you for the love and support. I love and appreciate all of you. Who is Abed Katue? Abed Katue is one of us, one of our brothers here. Anatoka Ukambani. Yes, for those who don't know him, Abed Katue anafanya kazi USA. Abed Katue ni jina yake ni Abednego. Abednego Katue. Lakini sasa tunamuita Abed, yani tuna shorten. Yeah, tuna twang the style. So tukiendelea mbele, Abed Katue amefanya kazi huko US na ni daktari, nurse for the longest time. Sasa kumekuwa hivi ati hii kitu inasemekana ya kitu ya some years back. Haikufanywa leo, haikufanywa jana, ni ya kitu ya some years back. Huyu patient alikuwa anaendanga hapo kwa hiyo hospitali na alikuwa akitreatiwa na huyu Abed Katue. So siku moja ati Abed Katue huyu nurse ni mali safi, ni msichana, yani msichana kidosho dosho, msichana mrembo amezibeba na ni mzungu. And you guys know very well wazungu wanakuanga na racism sana. Wanakuwa na racism sana. And kando na kukuwa na racism, wazungu pia hawapendi Africa. Wanasemanga Africa ni maskini. Unajua venye wanasemanga vibaya, wanaongea vibaya kuhusu Africans. So huyu Abed akifanya kazi huko US, hiyo kazi ya unasi ya hospitali, wamekuwa kazi ya kuoperate watu and everything. Unajua tu kazi ya daktari yenyewe inakuwa na a lot of things. So Abed Katue mrembo alikuwa anakujanga hapo, alikuwa na shida ya sijui ya mguu, ka shida ya kansa ya mguu. Hiyo mguu ikawa imekatwa, bado tu iko, unajua tu venye ukishakatwa mguu kuna venye inafunikwa nini alafu inakuwa. So msichana ni mrembo, kando na kukatwa ni mrembo, ako na hizi mawowozi kama yote vizuri. Abed Katue anza kudara msichana. Dara msichana, dara msichana, dara msichana, dara msichana. Ukumbuke ni hospitali ndani. He. After kudara msichana, msichana ananyamaza tu, anamwangalia tu. Msichana ananyamaza tu, anamwangalia tu venye anamdara, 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 anamdara. Mwishowe aliishia kumfanyia ile kitu. Sasa msichana akaendelea kutibiwa, akitibiwa, akitibiwa, akitibiwa. Venye alisikia tu hivi vizuri kidogo. Si unajua ukiwa ni mgonjwa hivyo huwezi enda mara huku na huwezi tembea tembea. Sasa msichana akajua, obvious tena kama angeambia watu ingekuwa watu wangeamini. Sasa kumbe msichana alikuwa ameweka recorder on. Alikuwa na recorder huyo Abed Katue na hakuwa anajua. Msichana akapona pona vizuri, na hiyo kitu ukumbuke ni ya 2 years ago, si kitu ya leo. Akaenda kashtaki nani? Abed Katue. Ndiye ameenda kumwita. After hiyo miaka yote amekaa, amekaa, mpaka amepona, mpaka ako sawa, sasa ako sawa. Ile yenye anaweza tembea yeye mwenyewe ajipeleke mahali. Ndio akaenda sasa kumshtaki huyu jamaa. Jamaa akiwa hospitali anashughulika na shughuli zake kama kawaida, ma patients wake nini nini. Demu amemkujia. Jamaa alishafanya kitambo kitu mpaka ameshasahau, hata hakumbuki kama amewahi kula patient. Hiyo kitu imeisha kitambo, miaka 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 na mikaka. Abed Katue amekujiwa na polisi. Anashangaa ni nini mbaya. Anaulizwa, nakumbuka huyu patient? Ati yeye namkumbuka. Na huyu patient ukumbuke alikuwa paka ashakuwa paka discharged sasa ndiye akapata power ya kwenda kushtaki huyu Abed. Hey guys, ogopeni US. Ogopeni US. Hey. Guys, ogopeni US, but this is wrong. Kama ni ukweli alifanya kitu, this is very wrong. But according to the clips zenye huyu msichana amedrop, it seems like ni kama alifanya hii kitu. But this is wrong and this is a so shameful for us Kenyans, because huwezi kuwa umeenda kazi alafu bado unaenda tena kufanya hizi vitu huko huko. Kwani ana dem? Ama ni shetani alimuingilia? Tunasema shetani ama tuseme ni nini? Because hii ni aibu yake guys. How can you dara the patient? How can you? Na ameshikwa saizi vitu tunaongea na nyinyi saizi, huyu kijana saizi ameshikwa, ako ndani saizi ni wiki mzima.
Amekaa ndani ya cell wiki mzima, amejaribu kuexplain lakini wapi. Huyu msichana amemuuliza kama ako na evidence, akasema yes, niko na evidence. Sasa wanataka kumkata fine. Unajua, hey guys, ogopeni US. Okay, kila mahali ni pa kuogopwa, not really US, but kila mahali kuna sheria. Yes, but ogopeni sana US. Unajua US kwanza sasa ukiona kwanza hiyo ni Africa na amefanya hivyo. Sasa ndo wanaiperekesha kuperekesha. Saizi familia yake wanaomba watu wawasaidie. Nimeona kina nani wanaomba hawa Wakamba wenye wanaimbanga hawa. Kina nani Ndekea Mulenga na huyo mwingine. Nimeona wanaomba pale kwa ma live stream, wanaimba, wanamuimbia, wanamuombea. At least let's pray for him, at least justice ifanyike. Hii kitu isifike, isiende mbali. Iachiliwe tu as soon as possible, arudi kazi because ako na family inamtegemea. Lazima wana family, lazima wakule, wavae, wajipake, waishi mama yake. So it is very sad and so let's pray for him. I know kila kitu itakuwa sawa. Yes, but kitu kama hii inatufunza something. Ukienda mahali, fanya kitu imekupeleka hapo, wachana na shughuli zingine. Fanya kitu imekupeleka hapo. Usiende kufanya kitu ingine. Because once uta lose tu direction tu hivi pa kimekuramba. Hata kama itajulikana leo. Unaona venye yake ime take long. Imekaa for 2 good years. Na yeye alikuwa amekula mpaka ameshasahau. Na ndio imekuja kulipuka leo. Hii imekuja kulipuka this month. Yeah? This March. Saizi ako nani? Saizi ni one full week ako ndani ya cell. So guys, let's be very careful. Ukienda mahali kufanya kama ni kazi ya nyumba, focus na kazi ya nyumba. Ukienda mahali kufanya kama ni kazi ya kufua, focus na kazi ya kufua. Ukienda mahali kufanya kazi, kama ni kazi ya soja, mambo chukua ukichunga kwa hii gate. Kaa kwa hiyo gate, chunga hiyo gate. Story mingi za hapa na pale achana nayo. Ukienda mahali kama wewe ni daktari, ama wewe ni anything yenye umeenda kufanya, kama wewe ni beba, boda, anything yenye unaenda kufanya, as long as inakurudishia, inakuingishia pesa, just focus on that. Shughuli zingine za hapa na pale achana nayo. If you feel like I feel like I need somebody, tafuta uko nje, si hapo wenye unafanya kazi. Yes, hata kama unafanya kazi nyumba, ufanye hapo, ufanye nini ngono na mwenye nyumba ama na one of the boys ama na anyone yenye wewe family, umejishushia heshima. Umejishushia heshima. Sasa kama huyu unaona amejishushia heshima, utakuta sasa after hapo hivyo kesi ikishaisha na dropiwa nyumbani, kazi kalas. Kazi imeisha. Anarudi sasa tena nyumbani tena kwanza tena kustruggle Ukambani na hii jua kali ya Ukambani. Guys, atakula memembe mpaka atakoma. Anyways, give me your opinion in the comment section. Mimi sina ubaya, ni udaku hapa na pale ni, but in a positive way, ni news. Hii ni breakingnews. Haya. If you haven't subscribed to the channel, kindly subscribe to the channel. Give me your opinion in the comment section. Do you think huyu kijana anaweza kuwa alifanya hii kitu? Hebu niambie kama unaona hii kitu ni kweli. This is a public video ina trend kila mahali. So useme ati oh, Vivi una vitu zako. Ah ah. This is a trending video. Yes, blessings guys.